Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lazaro Nyalandu yeye ni mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya kati katika mikoa ile ya Singida na Dodoma, ametoa taarifa ambayo inaonekana kukinzana na ile ya jeshi la polisi mara baada ya jeshi la polisi kusema kwamba anayedaiwa kuwa ameuawa Singida hakuwa kiongozi wa CHADEMA. Lazaro Nyalandu, taarifa hizo za jeshi la polisi zimemfikia na hivyo akaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kama ilivyo kawaida kwa viongozi wengi wa kisiasa sasa hivi, hasa upinzani, mambo yao mengi wanamalizana humo kwenye Twitter. Sasa ametweet taarifa inaonekana inapingana na ile ya jeshi la polisi pale Singida, na anathibitisha tena kwa msisitizo mkubwa tu, anasema: nikiwa mwenyekiti wa CHADEMA Tanzania kanda ya kati, nathibitisha kwamba Alex Joas alikuwa kiongozi wa mwandamizi wa CHADEMA jimbo la Manyoni Mashariki akiwa katibu wa jimbo. Taarifa ya Tanpo Singida kwamba Alex hakuwa kiongozi wa CHADEMA sio sahihi, waliomuua wakamatwe. Lazaro Nyalandu ana tweet: nikiwa mwenyekiti wa CHADEMA Tanzania kanda ya kati, nathibitisha kwamba Alex Joas alikuwa kiongozi mwandamizi wa CHADEMA jimbo la Manyoni Mashariki akiwa katibu wa jimbo. Taarifa ya Tanpo Singida kwamba Alex hakuwa kiongozi wa CHADEMA sio sahihi, waliomuua wakamatwe. Halafu akaweka kipisi cha taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti la Mwananchi yenye kichwa cha habari kinachosema polisi yasema aliyeuawa Singida hakuwa kiongozi wa CHADEMA. Unaona bwana eh? Kwa hivyo Lazaro Nyalandu aliweka hiyo, lakini vile vile akaona haitoshi, akaongeza tweet nyingine ambayo anasema kitu gani? Alex Joas ametwaliwa kwa makali ya upanga, alitoka nyumbani hakurudi. Familia wamelia machozi usiku na mchana tangu waliposikia mateso yaliyosababisha kifo cha mpendwa wao. Alikuwa raia, baba, mume, kaka na mtoto kwa wazazi wake. Aliendesha bodaboda na aliongoza CHADEMA Tampo. Anasema Lazaro Nyalandu kwamba Alex Joas ametwaliwa kwa makali ya upanga, alitoka nyumbani hakurudi. Familia wamelia machozi usiku na mchana tangu aliposikia mateso yaliyosababisha kifo cha mpendwa wao. Alikuwa raia, baba, mume, kaka na mtoto kwa wazazi wake. Aliendesha bodaboda na aliongoza CHADEMA. Alafu kama amewaambia, amewatagi Tanpo kwa maana ya polisi, ili nao waweze kuona taarifa hiyo ya Lazaro Nyalandu. Nikijaribu kupita kidogo nione taarifa ambayo Lazaro Nyalandu anapingana nayo ni hii ambayo inaeleza jeshi la polisi mkoani Singida limesema dereva wa bodaboda Alex Jonas mwenye umri wa miaka 40 aliyeuawa na watu wasiofahamika alikuwa sio kiongozi wa CHADEMA. Hiyo ni kwa mujibu wa polisi. Sasa kwa maana kwamba kwa tweet hizo za Lazaro Nyalandu ni wazi kwamba anapingana na taarifa hii ya jeshi la polisi. Anasema Jonas, hiyo ni taarifa ya polisi sasa inasema Jonas ambaye ni mkazi wa Majengo mjini Manyoni mkoani Singida, mwili wake ulikutwa umepigwa na kitu chenye ncha kali Februari 25 mwaka 2020. Akizungumza na gazeti la Mwananchi, nimeenda pale kuangalia kitu gani walichokiandika kwa sababu Lazaro Nyalandu aliwaonyesha kipisi cha taarifa yao. Ofisini kwake kamanda wa polisi mkoani humo Sweetbert Njiweke anasema dereva huyo ameuawa Februari 25 mwaka huu nyakati za usiku. Amesema kijana huyo ambaye kituo chake cha kazi kilikuwa Mwembeni mjini Manyoni bado hajafahamika siku ya tukio aliondoka muda gani. Kamanda Njiweke amesema mwili wa marehemu ulikutwa mbugani mbali na barabara ukiwa umechomwa chomwa sehemu mbalimbali za mwili ikiwamo kichwa na miguuni. Wakati mwili wa Alex ukiokotwa mbugani, pikipiki yake iliokotwa kando kando ya barabara iendayo Dodoma. Baada ya mwili kukaguliwa, alikutwa na vitu vyote isipokuwa simu. Chanzo cha mauaji hayo bado hakijafahamika, upelelezi unaendelea, taarifa ya polisi inasema. Amesema hadi sasa hakuna mtu yoyote aliyeshikiliwa kuhusiana na mauaji ya kikatili na wameanzisha msako mkali. Tunaomba mwananchi yoyote mwenye taarifa sahihi juu ya tukio hili atoe kwenye kituo chochote cha polisi kilicho karibu au mamlaka zingine ili mtu aliyehusika aweze kukamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kuhusu marehemu kuwa kiongozi wa Chadema wilayani Manyoni, Njiweke ambaye ni kamanda huyo wa polisi sasa anasema tukio hilo wamelisikia, lakini walipofanya utafiti imebainika kuwa alikuwa ni dereva bodaboda tu na sio kiongozi wa Chadema. Wakati kamanda Njiweke akisema kuwa Alex hakuwa kiongozi wa Chadema, mwenyekiti wa CCM halmashauri ya Itigi Ali Minja akizungumza anasema marehemu Alex alikuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Manyoni. Binafsi nasikitika kwamba sitohudhuria mazishi yake kutokana na kukosa usafiri. Alex alikuwa Chadema wa aina yake, amesema na kuongeza. Alikuwa na utamaduni wa kuhudhuria vikao vya mabaraza ya madiwani katika halmashauri ya wilaya Manyoni na kwetu huku Itigi. Kwetu swala la miradi ya maendeleo ulikuwa huwezi kujua kama ni wa upinzani. Alikuwa anatoa ushirikiano wa hali ya juu. Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, anasema Minja. Akizungumza mmoja wa viongozi wa Chadema kanda ya kati Idi Kizota anasema wapo katika maandalizi ya mazishi ambayo yatafanyika wilayani humo Jumamosi ya 2020. Lakini pia jana Lazaro Nyalandu alikuwa na tweet zake kadhaa akizungumzia tukio hili. Hebu tuzitizame kidogo. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Kadhalika usisahau kudownload application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hili hili Gilly Bonny Online TV. Eleza kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kuuawa kwa katibu wa Chadema jimbo la Manyoni Mashariki Bwana Alex Jonas usiku wa kuamkia leo. Tunaliomba jeshi la polisi na mamlaka zingine za dola kuchukua hatua za makusudi kuchunguza, kuwasaka na kuwakamata waliohusika na mauaji haya. Alafu akaona hiyo haitoshi, akatoa taarifa nyingine anasema baada ya mashauriano na wanafamilia wa kamanda wetu marehemu Alex Jonas, tumekubaliana kuwa mazishi yatafanyika Jumamosi tarehe 29 Februari 2020 katika kanisa la FPCT Free Pentecostal Church of Tanzania mjini Manyoni hii ni saa 5 asubuhi. Familia hii imeumizwa sana, tuungane nao siku hiyo. Alafu akaongeza tweet nyingine anasema uongozi wa kanda ya kati ukiongozwa na katibu wa kanda anayemaliza muda wake Idi Kizota umewahi nyumbani kwa katibu wa Chadema jimbo la Manyoni Mashariki na kuonana na mama mjane na familia mjini Manyoni mchana wa leo. Tunawapa pole sana familia ya kamanda Alex Jonas. Kwa hivyo Lazaro Nyalandu amekuwa akitoa taarifa na updates kadhaa kuhusiana na msiba wa kiongozi huyo wa Chadema. Lakini tukiachilia mbali ishu ya msiba, Lazaro Nyalandu katika mwezi huu Februari amekuwa active sana kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambapo amekuwa akitoa tweet kadha wa kadha. Zaidi ni kuhusiana na ishu ya tume huru ya uchaguzi. Nikikuonesha hapo, alichukua kipande kwenye ukurasa wa mwanzo kabisa gazeti Mwananchi la jana ambalo liliandika tume huru ya uchaguzi, ambalo liliandika Bashiru awashukia wenye ajenda ya tume huru ya uchaguzi. Asema kuibua ajenda hiyo mwaka huu wa uchaguzi ni kutafuta kiki. Apokea meya na madiwani wengine 10 wa Mbeya. Hatima ya kina Kinana kujulikana wiki hii. Unaona bwana. Kwa hivyo Lazaro Nyalandu alivyoona gazeti hilo kwenye ukurasa wa mwanzo kabisa, nadhani alipiga picha na akaandika kwamba tume huru ya uchaguzi ni heri kwa taifa. Tulitafakari jambo hili kwa kuwa lina maslahi mapana na ya daima kwa ustawi wa Tanzania. Unaona, tume huru 2020 asema kuibua ajenda hiyo mwaka huu wa uchaguzi ni kutafuta kiki. Apokea meya na madiwani wengine 10 wa Mbeya. Hatima ya Kinana kujulikana wiki hii. Kwa hivyo Lazaro Nyalandu alivyoona ndipo ambapo akatweet kwamba tume huru ya uchaguzi ni heri kwa taifa. Tulitafakari jambo hili kwa kuwa lina maslahi mapana na ya daima kwa ustawi wa Tanzania. Then tuone watu wanamjibu Lazaro Nyalandu kitu gani katika tweet yake hii. Muuza kahawa anamwambia maslahi mapana ya taifa ni watu kuwa na maendeleo na sekta ya afya, kuimarisha miundombinu, uchumi mzuri. Hiyo tume huru ambayo mnaitaka nyinyi mkidhani itawapeleka Ikulu ni upumbavu, maana tume iko huru na ndiyo maana hata upinzani unashinda. Mnataka tume huru ya namna gani? Alafu mwisho akaandika ujinga.
The Goal Majoice anasema Bashir, wewe ni mwalimu, tunaomba uelewe hitaji la tume huru ya uchaguzi ni hitaji la kitaifa, ni oksijeni ya taifa, ni kwa maslahi mapana ya mama Tanzania, sio hitaji la watu fulani fulani tu kama unavyotaka kujiaminisha. Tume huru ya uchaguzi ni lazima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.